Na uasi wao, uone upendo wa Mungu ulivyo ajabu. Wakati wao wanamkimbia Mungu, yeye anawatafuta. Watu wengi wanamkimbia Mungu, lakini aliona kama vile hatakubalika tena, na ndio maana anasema alipozingatia moyoni mwake na mateso aliyokuwa anayapata, anasema nitarudi tu kwa baba hivyo hivyo, liwalo na liwe, lakini nina option, nina uchaguzi mwingine. Nafasi yangu ya kuwa mwana nilishaipoteza, sasa narudi kwa unyenyekevu na kumwambia baba, sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye tu kuwa mmoja wa watumishi wako. Lakini unaona kinyume na matarajio yake, kumbe baba yake alikuwa akikaa kule juu akiangalia tu njia kwamba ni lini huyu mwanangu atarudi. Na tunaona siku moja hiyo sasa, kwa mbali akaona mtoto wake anakuja, lakini amebadilika sana, tofauti na alivyokuwa. Mavazi yake yamebadilika, kutembea kwake kumebadilika, hata afya yake imebadilika. Lakini kwa sababu baba alikuwa anamjua mtoto wake, anajua hata jinsi anavyotembea, anajua hata jinsi anavyoenda, akiwa amemtazama kutoka mbali akajua huyu ni mwanangu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya kujua akajiandaa kumpokea. Na mwana mpotevu alikuwa na wimbo, narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Mungu anakupatia nafasi. Mungu anakupatia nafasi. Mungu anakupatia nafasi ya kumrudia yeye. Fanya kama mwana mpotevu alivyofanya. Fanya uamuzi wa kumrudia. Anakusubiri, anakungojea. Anakupenda kwa upendo wa milele. Ndio maana Yesu akasema hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, baba yake alifurahi. Akaamuru apewe vazi jipya. Wakachinja na ndama aliyenona, wakafanya sherehe, kwa sababu alisema huyu mtoto wangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Alikuwa amepotea na sasa ameonekana. Ikawa ni sherehe.
Ikawa ni furaha, akawa ni mwana mwenye hekima, akamfurahisha babaye. Maandiko yanasema ya kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Tafakari juu ya maisha yako. Maisha yako yanamtukuza Mungu? Maisha yako yanamfurahisha baba yako? Au maisha yako yamekuwa ni mzigo kwa watu wengine? Maisha yako yamewafanya watu wengine walie? Tafakari juu ya maisha yako. Na kwa sababu Mungu kakupa neema ya kusikia ujumbe huu, ana kusudi na maisha yako. Anataka kukurudisha mahali ambapo ulitakiwa kuwa. Tafakari juu ya upendo wako wa kwanza. Je, upendo ulio nao wa kumpenda Mungu ni ule ule? Tafakari. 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 Mungu anakuhakikishia kukupigania pamoja na yale yote ambayo unaona yanakutenga na upendo wa Mungu. Lakini kama vile Mungu alivyoweza kumpigania Adam baba yetu wa kwanza na Hawa, akawatoa mahali walipokuwa wanajificha, akawavika mavazi ya ngozi. Siku ya leo Mungu anataka kukutoa mahali ulipo, mahali ulipojificha. Sijui umejificha katika maeneo gani, lakini mapenzi ya Mungu usiendelee kuwa mahali hapo. Kama ilivyokuwa kwa yule mwana mpotevu ambaye alipata mateso ya kutamani chakula cha nguruwe. Mungu anakupenda. Kama alifanya hivyo kwa Adamu na Hawa, atafanya hivyo pia kwako siku ya leo. Ni wewe tu kuamua na kukubali kupokea neno la Mungu. Yeye Mungu anatoa uhakika, anakuhakikishia kwamba atakupigania katika yale yote ambayo unaona hayawezekani. Bwana atakupigania, Bwana atakushindia. Ni kwa sababu tunao uthibitisho wa maandiko unaotuthibitishia haya. Lakini tunaona pia kwamba Mungu aliingilia kati wakati ule wa uasi wa Babeli. Kwenye ile Mwanzo sura ya 11 tunaona pale mwindaji mmoja anaitwa Nimrod alipopata ufunuo wa kupingana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa limewaagiza watu kutawanyika na kwenda kuenea katika ulimwengu wote. Lakini maandiko yanasema watu walipofika Katika nchi tambarare ya Shinari, huyo Nimrod akawa na ufunuo, akawaambia tusiendelee kuenea katika ulimwengu, tubaki hapa hapa kwenye nchi tambarare, na hapa tujijengee mji na tujenge mnara, mnara huo ufike mbinguni kwa Mungu. Na lengo lake linawekwa wazi la Nimrod, anasema tukajipatie jina. Yaani wao walikuwa wanatafuta sifa zao badala ya kila wanachokifanya Mungu aweze kutukuzwa, Mungu aweze kusifiwa, wao wakatafuta sifa zao. Na tunaona kwa sababu huyu Mungu huwa anaingilia kati. Huyu Mungu kwa sababu analiangalia neno lake ili alitimize, akaona neno lake linakiukwa. Maandiko yanasema Mungu akasema, na akaona kile ambacho wanadamu walipanga kukifanya, na wakaanza kufanya, wakaanza kujenga huo mnara. Na maandiko yanasema kwa sababu wakati huo wanadamu wote walikuwa wakiongea lugha moja, na kunapokuwa na lugha moja ndipo kunapokuwa na mafanikio. Watu wanapokuwa na lugha moja ndipo kunapokuwa na mafanikio. Watu wanaponia mamoja ndipo kunapokuwa na mafanikio. Mahali ambapo kiongozi au mchungaji anaposema tunataka tufanye jambo fulani, na hakuna mwingine anayesema kinyume na kile ambacho mchungaji amesema, hapo hilo kanisa au hicho kikundi kinachomfuata kiongozi wao kitafanikiwa, kwa sababu tu wanaongea lugha moja. Mungu akaona hawa watu kile ambacho wamekikusudia kukifanya, japo ni jambo gumu, lakini watafanikiwa, wanaweza wakafanikiwa kwa sababu tu wanaongea lugha moja. Kuna nguvu kubwa ya kuongea lugha moja. Hebu fikiria, Mungu akaona kweli hawa wanaweza kujenga mnara ukafika huko wanakotaka kufika kwa sababu tu ya lugha moja. Na Mungu akasema, kwa sababu hili jambo analolifanya sio neno langu, na tushuke tukachafue lugha zao. Na ndipo ambapo sasa unaona lugha zilichafuliwa. Mungu akashuka akachafua lugha zao, wakakosa kuelewana. Ndipo hapo makabila sasa tulionayo sasa yakatokea. Kuna wengine hata wanapoongea unaweza ukashangaa wewe ambaye sio kabila lako. Mtu anaongea, kuna kabila anaongea, lakini wao wanaelewana. Haya, kwenye ule mradi wa uasi wa kujenga mnara, baada ya lugha kuchafuliwa, ikawa hakuna maelewano. Mtu anaambiwa alete tofali, analeta maji. Wakaona hapa sasa hakuna tutakachokifanya. Kila mtu akafanya nini? Akatawanyika alikojua, na neno la Mungu likatimia. Siku zote nikwambie ndugu yangu, mpango wa Mungu tu ndio unaotimia. Neno la Mungu tu ndilo linalotimia. Tunaona hata kanisa la siku za kwanza waliambiwa, mtakapopokea Roho Mtakatifu mtakuwa na nguvu, na hiyo nguvu itawawezesha kuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Lakini maandiko yanasema kuanzia kitabu cha Mwanzo, Kuanzia kitabu cha Matendo sura ya kwanza mpaka ya 7, wao wakaendelea kubaki Yerusalemu, hawataki kutoka. Matendo 1:8 inawataka watoke, lakini wao wamejazwa Roho Mtakatifu hawakutaka kutoka. Badala ya Matendo 1:8, kama nilivyokuambia, Mungu huwa anafanya mambo kuwa kinyume. Kwenye Matendo 8:1 maandiko yanasema kukatokea dhiki iliyolipata kanisa lililokuwa Yerusalemu, na ile dhiki ikasababisha sasa watu waondoke, kanisa likaondoka, watu wakatoka. Na ndio maana Filipo akaenda katika mji wa Samaria, mji wa mapepo, mji uliokuwa umejaa nguvu za giza. Biblia inasema akamhubiri Kristo. Haleluya! Nguvu za giza zikatikiswa, wachawi wakaokoka. Neno la Mungu likatimia. Unajua, unajichelewesha tu kama hutaki kutii neno la Mungu. Unajichelewesha tu kama ilivyokuwa kwa kanisa la siku za kwanza, walijichelewesha tu. Kwa sababu Mungu anaweza kufanya chochote. Alichafua lugha katika mnara wa Babeli, lakini tunaona aliruhusu mateso yalipate kanisa ili watu watoke wakahubiri Injili. Na sisi tunasubiri mateso ndio tukahubiri Injili. Kanisa la sasa na lenyewe linasubiri mateso ili kupelekwa kule ambako Mungu anataka muhubiri. Mateso yalitumika watu kwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunaona uthibitisho huo mwingine wa Mungu kuingilia kati anapoona mambo hayaendi kama alivyokusudia, kama neno lake linavyosema, kama ilivyo kwenye mpango wake. Mungu huwa anaingilia kati. Lakini tunaona pia Mungu aliingilia kati wakati wa vita vya Yoshua na Waamori kwa kutaka jua na mwezi vibakie pale pale. Aliamuru ya kwamba jua na mwezi ubaki hapo hapo mpaka itakapomaliza vita. Akasimamisha mzunguko wa sayari ya dunia kwa siku moja. Na hata wanasayansi wanathibitisha kwamba katika mzunguko huu wa dunia, dunia imewahi kusimama kwa siku moja. Huo ni uthibitisho wa Mungu kuwapigania watu wake. Lakini uthibitisho mwingine ni wa ile njaa kali iliyotokea Samaria, ambayo iliwapa umaarufu wale wakoma wanne. Na hata kuna nyimbo ambazo zinaimbwa kwamba kishindo cha wakoma kiliwafukuza Washamu. Na Mungu alifanya hivyo ili tu kuondoa ile njaa iliyokuwa inatishia maisha ya watu wa Mungu. Njaa kali. Hapo pia tunapata uthibitisho wa Mungu kuwapigania watu wake.
Lakini tunaona pia uthibitisho mwingine ni ule wa muujiza wa Yoshua kuzunguka mji wa Yeriko, ule ukuta mnene ambao upana wake waliweza farasi 6 au 7 kwenda huko juu ya huo ukuta kwa wakati mmoja. Lakini tunaona Yoshua alipopewa maelekezo na Mungu ya kuzunguka ule ukuta wa Yeriko, ule ukuta maandiko yanasema ukaanguka. Lakini wachunguzi wa mambo wanasema kile Mungu alichofanya, muujiza aliofanya Mungu, yani ule ukuta ulishuka wote, ulizama chini, ulititia chini, yani ulizamishwa chini. Hiyo ni uthibitisho wa Mungu kuweza kuwapigania watu wake na kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu wa Isaka, ni Mungu anayefanya miujiza, ni Mungu anayefanya ishara na maajabu. Lakini tunaona Mungu pia alithibitisha ukuu wake wakati wa Meshach, Shadrach na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto. Mungu aliwapigania. Mungu aliwapigania. Na kwa sababu Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wanajua ya kwamba Mungu tunayemwabudu na tunayemwamini ni Mungu anayeweza kutupigania. Hata pale moto ulipoongezwa mara 7, bado Meshach, Shadrach na Abednego msimamo wao ulikuwa ule ule. Wakamwambia mfalme, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini anao uwezo, anao uweza wa kutupigania, wa kutuokoa na moto huu, wa kutuokoa na jaribu hili. Lakini wakaenda na plani B. Wakamwambia hata kama itatokea asipotupigania, kwa sababu tunajua ya kwamba hatupo hapa kuishi milele. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo akamwambia mfalme, tunajua Mungu anao mpango kwa ajili yetu, kama anavyosema kwenye Yeremia 29:11, anasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, nikiwatakia tumaini na kufanikiwa katika siku zenu za mwisho. Wakasema Mungu tunayemwabudu anatuwazia mema na ana mpango mzuri tu kwa ajili yetu, na kwa sababu hiyo atatupigania, atatuokoa na moto huu. Lakini pia tunajua ya kwamba hatutaishi milele hapa duniani, kuna siku tutaondoka. Kwa hiyo kama ndio siku imefika ya sisi kuondoka, tuko tayari. Kama huu moto ndio njia ya sisi kufika kwa Mungu, ndio ngazi ya kutufikisha sisi kwa Mungu, tuko tayari. Lakini tunaona Mungu akawathibitisha Meshach, Shadrach na Abednego, akathibitisha kile ambacho alikuwa wamekiamini. Maandiko yanasema wote wanaomkimbilia Bwana hawataaibika milele. Mungu hakuwaaibisha Meshach, Shadrach na Abednego kwa sababu alimtumaini Mungu hatakuaibisha wewe ambaye umemtumaini yeye. Atafanya jambo katikati ya majaribu unayopitia, katikati ya moto wa majaribu unaopitia, moto wa majaribu katika ndoa, moto wa majaribu katika afya yako. Katikati ya huo moto yuko mtu wa nne, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuwa ndani ya ule moto ambao Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wametupwa kwenye lile tanuru. Yesu Kristo yupo pamoja nawe kwa sababu aliahidi. Yupo pamoja nawe katika huo moto wa majaribu unaopitia. Lakini tunaona pia Danieli alipoletewa mashtaka na adui zake, mashtaka ya uongo, bado Mungu akawa pamoja naye. Na vita kubwa ambayo Danieli alikuwa nayo ni kwa sababu alikuwa anaomba, alikuwa anatumia silaha za Mungu. Shetani hapendi kuona watu wakiomba. Na Danieli hakuweza kuzuiliwa kwa sababu ile sheria ambayo iliwekwa na adui zake, kwa sababu adui zake walimtafuta kwa mambo mengine wamnase, kwa mambo maovu hawakumnasa, lakini wakasema huyu tutamnasa tu kwa mambo ya Mungu wake, kile anachokipenda. Anapenda nini? Anapenda kuomba. Kila siku anaomba kuelekea Yerusalemu. Kwa hiyo tupige marufuku. Akivunja hii sheria, na sheria za Wamedi na Wajemi zilikuwa ni kali. Akivunja hii sheria basi tumtie hatiani. Na Danieli aliposikia ule mpango ulioandaliwa, akasema hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Hakuna kitu kitakachonizuia kuomba. Nimekuwa nikiomba na kuona matokeo, sitaacha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sitaacha. Na msimamo wake, unapokuwa na msimamo ni lazima utalipa gharama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na adhabu ambayo Danieli alipewa ni kutupwa katika zizi la simba wenye njaa kali. Na badala ya wale simba kumrukia na kumfanya chakula chao, ndio wakawa ni godoro la Danieli kulala usingizi fofofo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na watesi wake walipoangalia wanashangaa kumwona Danieli akiwa hai, simba hawajamdhuru. Badala yake simba wamelala na yeye akafanya godoro yaani wale simba wakawa kama godoro lake. Tunaposema Mungu huyu anafanya mambo makubwa na ya ajabu, tunamaanisha tuna uthibitisho. Kuna mwimbaji mwingine anasema hakika Mungu yupo. Tunamtangaza yupo kwa sababu tumeona kazi zake.
Mitume wakasema, sisi tu mashahidi wa mambo haya, tumeshuhudia wenyewe, hatuna shaka na Mungu wetu. Haleluya. Kwa hiyo kuna miujiza mingine pia katika Agano la Kale. Lakini unachopaswa tu kuelewa kwamba miujiza yote kuanzia uumbaji na yote iliyotendwa katika Agano la Kale ilitendwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Ilitendwa na Yesu mwenyewe. Kwa sababu ukisoma kwenye Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndani yake neno kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 4 anasema hivi: wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kuna mahali Yesu alipokuwa anaongea na Wayahudi na Mafarisayo ambao wao walikuwa wanamwamini Musa, wakamwambia Yesu, baba zetu waliila mana jangwani, na Mungu aliwapatia maji katika jangwa kutoka mwambani. Yesu akawaambia, siye Musa aliyewapa hayo maji, bali ni mimi Yesu. Kwa hiyo miujiza yote, yale matendo makuu yote ambayo tunayasoma katika Agano la Kale yalifanywa na Yesu. Haleluya. Katika Agano la Kale Yesu alikuwa ni niko ambaye niko. Na kwenye Agano Jipya Waebrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Niko ambaye niko ni maana yake ni kwamba Mungu asiyebadilika. Na ndio maana kwenye Waebrania pia anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tumeangalia miujiza iliyofanyika katika Agano la Kale, lakini pia tuna uthibitisho katika Agano Jipya, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule, aliendelea pia katika Agano Jipya kutenda miujiza au kuwapigania na kuwatetea watu wake, kwa sababu yeye ndiye aliyepakwa, yeye ndiye aliyekuwa na upako wa kuwafungua. Ndio maana siku moja kwenye ile Luka 4:18 maandiko yanasema akasimama akafungua chuo cha nabii Isaya, akafungua kwenye ile Isaya 61, akawaambia leo maandiko haya yanatimia masikioni mwenu. Akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze uhuru kwa waliofungwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo inaonyesha Ya kwamba Yesu Kristo aliendelea katika Agano Jipya kuwapigania na kuwatetea watu wake. Miujiza ambayo Yesu aliifanya, na muujiza mkubwa kuliko yote ambayo Yesu anafanya ni kuwaokoa watu na dhambi zao. Muujiza ambao hata Nikodemu alishangazwa alipoambiwa kuna kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Watu wanapoenda kwa Yesu wakitafuta muujiza, wanatakiwa waelewe kwamba muujiza wa kwanza ni wa wokovu, ni wao kuzaliwa mara ya pili. Na hilo tangazo ni tangazo ambalo malaika alimwambia Mariamu ya kwamba utamzaa mwana jina lake Yesu. Huyo Yesu ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Ni tofauti na injili ambayo inahubiriwa sasa. Watu wengi wanasema wanamfuata Yesu, wanasema ukienda kwa Yesu, na injili wanayohubiriwa wanaambiwa ukienda kwa Yesu utakuwa tu na mafanikio haya ya kimwili. Lakini muujiza wa kwanza ambao Yesu alishughulika nao na anaoshughulika nao ni wa wokovu, kumpatia mtu wokovu. Na mtu anapopata wokovu, Mungu Yesu anaahidi ya kwamba mtu anapotafuta kwanza ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote ni ziada, Mungu atamzidishia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na kuendelea na miujiza mingine sasa. Yesu hakuishia tu kwenye muujiza mwingine, kwa sababu yeye anawapigania watu wake. Tunaona pia anafanya miujiza mingine ya kuwafungua watu walioonewa, kuwaponya na kadhalika. Tunaona yule mwanamke aliyetokwa na damu alivyoweza kuponywa. Tunaona yule Mgerasi mwenye pepo jinsi Yesu alivyoweza kumfungua. Tunaona pia Yesu akiwalisha watu 5,000 waliokuwa na njaa. Lakini tunaona Yesu akitenda muujiza baada ya kudaiwa kodi, anamwambia Petro, nenda na ndoana yako, yule samaki atakaye naswa na ndoano, atakayekuwa wa kwanza, utakapomtoa mpasue, utakuwa na hela humo, kutakuwa na shekeli humo, uwape hawa wanaodai kodi. Unaona jinsi Yesu alivyowapigania watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tunaona miujiza mingine ya Yesu inayoonyesha kwamba anauweza hata katika tabia au mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya asili. Tunaona akituliza tufani au dhoruba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini tunaona hata akifufua wafu. Alimfufua binti Yairo, akamfufua mwana wa mjane wa Naini, lakini akamfufua Lazaro wa Bethania. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini Yesu kwa sababu habadiliki, hata baada ya kupaa kwenda mbinguni, tunaona kanisa lake aliloliacha, wale mitume aliowaambia wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee ahadi ya Baba, tunaona waliendeleza ile miujiza ya Yesu. Tunaona kwenye sura ya pili, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, sura ya tatu tu maandiko yanasema Petro na Yohana walipokuwa wanaingia hekaluni, na hapo kulikuwa na kiwete siku zote yuko pale, hana msaada wowote. Tunaona kupitia mikono ya Petro na Yohana yule kiwete akaponywa, akatiwa nguvu.
Akainuliwa. Hapo napo tunapata uthibitisho ya kwamba tunaposema Yesu ni yeye yule, hajabadilika, pamoja na kwamba hakuwa nao katika mwili, lakini alikuwa nao katika roho. Na maandiko yanasema baada ya yule kiwete kuponywa, watu wakajua ya kwamba Petro na Yohana walikuwa na Yesu. Ndio watu wanavyosema hivyo, ndio watu walivyosema kwamba haiwezekani hawa wafanye huu muujiza bila Yesu. Na ndipo unapoona tatizo la watu wengi wanapowaendea watumishi wakifikiri wao wanaweza kuwaponya. Mtumishi yoyote hata kama ni maarufu, asipokuwa na Yesu hawezi kukuponya. Na vinginevyo wale watumishi wasiokuwa na Yesu wanakuwa tu na miujiza ya kuigiza, kama ilivyokuwa miujiza ya wale wachawi na waganga wa Misri. Na miujiza yao ya kuigiza ambayo ni usanii haiwezi kuwafikisha popote. Ndio maana watu wanasema wameombewa, wanakiri kupona, unakuta tatizo linarudi vile vile baada ya muda. Ule ushindi unakuwa sio endelevu. Lakini tunaona mitume wakaendeleza miujiza ya Yesu. Na kabla tunaona agizo lile ambalo Yesu aliwapatia, agizo kuu aliwapatia mitume, akawaambia ya kwamba nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Akawaambia, shikeni njia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Mmepewa bure, toeni bure. Kazi ambazo nimezifanya mimi, ninyi pia mtazifanya. Miujiza ambayo nimeifanya mimi, na kwa sababu mimi nilikuwa na muda mfupi tu wa huduma, miaka 3.5, ninyi kwa sababu mna muda zaidi wa kuhudumu, Yesu anasema naam, na kazi kubwa kuliko hizo mtazifanya. Anaposema kazi kubwa kuliko hizo, hana maana ya kwamba kutakuwa na muujiza ambao Yesu hakufanya. Muujiza wa mwisho kabisa ambao ni mgumu ambao Yesu alifanya ni wa kufufua wafu. Kwa hiyo kama yeye alifufua watu watatu, ninyi kwa sababu mtakuwa ni wengi na mna muda zaidi, mtafufua zaidi ya wale. Kwa hiyo kazi yenu itakuwa ni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini tunaona pia hiki ili kuthibitisha kwamba Yesu yuko pamoja nao, Dorcas alipokufa, wale akina mama wakasema, wakaenda na hoja. Unajua maandiko yanasema ya kwamba tunapoomba, tunapomwendea Mungu, twende na hoja zenye nguvu. Dorcas baada ya kufa, pengo lake likaonekana kutokana na huduma ambayo alikuwa anaifanya. Watu wakakosa mtu wa kuziba nafasi yake, wakaamua kufanya kitu cha ajabu. Wakaamua kumwita mtumishi wa Mungu. Wakasema hatuwezi kuzika haraka haraka, hatuwezi kumzika mwili, hatuwezi kuuzika mwili wa Dorcas haraka, kwa sababu bado tunamhitaji. Tutamwambia Mungu amuongezee siku zake za kuishi hapa duniani, amrudishe, amrejeshe. Tunaona kupitia kanisa la kwanza Yesu hayupo katika mwili, lakini Dorcas akafufuliwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ikathibitika. Lakini Petro alipofululiza, unajua sasa hivi watu tulionao makanisani ni watu wa ajabu sana.
Watu wasiokuwa na uvumilivu hata neno la Mungu linapohubiriwa. Kama wewe ni mfanyakazi na kuna kikao na bosi wako yupo, tuseme labda mkurugenzi wa ngazi ya chini, na mkurugenzi yupo kwenye hicho kikao, anaongea, anazungumza, yeye ndio ameitisha hicho kikao, unaweza ukatoka. Kama itatokea umetoka, mkurugenzi ndio mwenye mamlaka, ndio mwajiri, ndiye anaweza kupendekeza huyu mtu kazi imemshinda au aendelee na kazi. Lakini mtu hatatoka kwa sababu analinda tu kazi yake. Lakini mtu huyo huyo yuko tayari, neno la Mungu linapohubiriwa, yuko tayari kuondoka, yuko tayari kuacha neno la Mungu. Tunapolitazama kanisa la kwanza, maandiko yanasema walikuwa na uvumilivu kwa neno la Mungu. Na siku moja maandiko yanasema mtumishi wa Mungu, kwa sababu alikuwa na mpango, alikuwa na ujumbe ambao amepangiwa na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba kesho yake alikuwa hatakiwi kuwa pale alipo. Alikuwa na wito wa kwenda sehemu nyingine. Na kwa sababu Mungu alimpatia ujumbe wa kutoa, hakutakiwa ule ujumbe abaki nao, kwa sababu alitumwa kuwafikishia wale watu ambao Mungu alikuwa amewakusudia. Alitumwa kuwafikishia ujumbe. Maandiko yanasema akafululiza, na ilikuwa usiku, akafululiza, yani akaendelea kuhubiri na kuhubiri. Kama ni kufundisha, akaendelea kufundisha na kufundisha. Na haleluya. Kwa hiyo akaendelea kufundisha, na kwa sababu alikuwa anafundisha juu, maandiko yanasema gorofani. Nafikiri huko gorofani kulikuwa sehemu ambayo tu ina uwazi. Maandiko yanasema kuna kijana mmoja anaitwa Eutiko akashikwa na usingizi wakati mtumishi anaendelea kufundisha na kuhubiri. Na aliposhikwa na ule usingizi akaanguka kutoka gorofani mpaka chini. Na maandiko yanasema wale walioenda kumtazama wakakuta amekufa. Lakini tunaona mtumishi wa Mungu akusimamisha ujumbe ule, aliendelea na ule ujumbe. Na alipomaliza, baada ya kumaliza, ndipo sasa akasema mleteni huyo Eutiko. Akamwombea, akamwekea mikono, akafufuka. Jambo la kiroho na jambo la kimwili, wewe tanguliza la kiroho. Hayo ya kimwili yanawezekana tu yatafuata. Hayo ya kimwili yanatakiwa tu yawe nafasi ya pili. Unaona jinsi mtumishi alivyoweza kuamua kwamba lazima kwanza nifikishe kile ambacho Mungu amenielekeza. Alafu habari ya huyu Eutiko kufa, unajua uhai wetu uko katika mikono ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema hata kama amekufa huyu, hata kama nikikatiza ujumbe itasaidia nini? Mimi sina uwezo wa kumwokoa.
Lakini ngoja kwanza nifanye mapenzi ya Mungu. Nikishafanya mapenzi ya Mungu, Mungu atanipatia haja ya moyo wangu. Na ndivyo ilivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaona muujiza mwingine unaothibitisha kufufuliwa kwa Eutiko. Sasa unaweza ukaniambia hiyo ni miujiza ambayo imeandikwa kwenye Biblia, tutaiaminije Biblia? Sasa kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele na hajabadilika. Yesu Kristo baada ya hapo, hata baada ya hiki kitabu kuandikwa, kitabu cha Matendo ya Mitume baada ya kuandikwa, ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume hakijafungwa huko mwisho, kuonyesha kwamba matendo ya Mungu yaliendelea, matendo ya miujiza ya Yesu yaliendelea. Na ndio maana kwenye Yohana anasema kuna miujiza mingi ambayo Yesu aliifanya ambayo haijaandikwa kwenye Biblia. Na kama ile miujiza yote ingeandikwa kwenye Biblia, ina maana hata vitabu visingetosha, visingeenea kutokana na miujiza ambayo Yesu aliifanya. Kwa hiyo hata baada ya kanisa la kwanza Yesu aliendelea kutenda miujiza. Kwa hiyo kuna miujiza ambayo haijaandikwa katika Biblia. Kuanzia ile karne ya kwanza mpaka karne hii tulionayo ya 21, kuna mamilioni ya watu waliotendewa miujiza na Yesu. Muujiza mkubwa kuliko wote wa wokovu, lakini pia miujiza ya uponyaji, miujiza ya kufunguliwa kama ambavyo tumeona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumeangalia uthibitisho wa kibibilia unaoonyesha kwamba Mungu anawapigania watu wake. Na hatujaishia tu kwenye uthibitisho wa kibibilia, tumeona pia uthibitisho wa wazi wa Yesu kuponya au kuwaokoa watu. Hata sasa Yesu anaendelea kuokoa. Yesu anaendelea kuwabadilisha watu. Yesu anaendelea kuwaponya watu wake. Tuna uthibitisho huu. Kuna jamaa zetu au ndugu zetu ambao tumeona maisha yao yakibadilika. Huo ni uthibitisho. Tuna majirani zetu ambao wanao ushuhuda jinsi Yesu Kristo alivyobadilisha maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo tayari tuna uthibitisho. Tukija tena, Mungu akitupa neema, tutaendelea na somo hili, tutaanza kuangalia misingi inayotuhakikishia kupiganiwa na Mungu. Kuna misingi ya haya ambayo tunayasema, na kitu chochote chenye msingi huwa kinakuwa na nini? Na uimara, kinakuwa na nguvu, kinakuwa na matokeo. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama nyenyekevu kabisa. Naamini Mungu amesema na kila mmoja wetu. Vile Mungu alivyosema na wewe, basi twende mbele za Mungu. Kama Mungu amekuonyesha ya kwamba unahitaji kumrudia Mungu, unahitaji kusimama mahali ambapo Mungu anataka, hebu sasa unatakiwa kwenda mbele za Mungu. Natakiwa kwenda mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu, twende tukanyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Bwana aweze kutuinua kwa wakati wake, kama neno la Mungu linavyosema. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe uliye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, niko ambaye niko. Matendo yako ni ya ajabu, matendo yako ni ya kushangaza. Yale uliyoyafanya zamani unayafanya pia sasa, na utaendelea kuyafanya, kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu usiye na kigeugeu. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka yote.
Katika jina la Yesu, umesema mahali penye neno lako pana uponyaji, mahali penye neno lako pana wokovu, na umesema kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Katika jina la Yesu tunaliitia jina lako, tunaliitia jina lako sawasawa na neno lako, tukiomba neno lako likafanikiwe katika maisha yetu, neno lako likalete mabadiliko katika maisha yetu, neno lako popote ujumbe unaposikiwa, tenda miujiza hiyo. Tunakusihi ukatende miujiza hiyo. Tenda Bwana, tenda kwa mama yule, akuone wewe, awe na ushuhuda, awe na ushuhuda, awe na ushuhuda, awe na ushuhuda, awe na wimbo wa kukutukuza kama ule wimbo ambao Miriam aliuimba. Ambazo hazipendezi machoni pako, ili Mungu uweze kuleta mabadiliko. Tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu unayesikia na unayejibu maombi yetu tunapokuomba. Tunaomba hivi tukiamini katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Tawatamkia maneno haya ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele, na Mungu awatendee mema. Amen. Amen.